Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu saliha wa biqudratihi baina al-kafi wan nun. Wal kaf huwa kullu kain wan nun huwa min kulli anwar wa hakadha min nuri Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-karim Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa idhaa yetu hii bora, chaneli ya Yanabiul Maarifa, kwa maana ya Jamaatul Khairi Online TV. Jamaatul Khairi Online TV ni chaneli pekee ambayo imekuwa ikikuletea wewe karibu pahala popote ulipo duniani kupata maarifa kunako sayansi ya Qur'an, kupata maarifa namna gani ufanye ili ujitatulie matatizo yako, namna gani ufanye ili uweze kupata mafanikio katika majambo yako kwa kupitia kitabu cha Qur'an tukufu. Na anayeyaleta haya taaluma kama hizi ni nani? Si mwingine ni yule shekhe wetu mpenzi, shekhe wetu kipenzi. Nani? Ni Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, mwalimu huyu sahibul fakhama, bwana mkubwa huyu ambaye yeye kwa uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewekeza vitu vingi sana katika kichwa chake. Ni Sheikh pekee ambaye Mwenyezi Mungu amemjaza mifani, na tukisema haya hatuna maana ya kumpamba, tuna kumsifu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mkipitia na kuangalia kazi za Sheikh ukazilinganisha na kazi za wengineo, utapata mwenyewe kufahamu kuna utofauti mkubwa baina ya darsa za Sheikh Yusufu Mshindo Diwan Al-Ghazali na darsa za mashekhe wengine. Nikisema haya nina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza, kafanya darsa nyingi sana. Kama unahitaji wewe leo ukiandika tu dawa ya maradhi fulani, chochote ukiandika, Sheikh atakuja lazima katika watakaokuwa walizungumza maradhi hayo, Sheikh Diwani huwezi kumkosa. Ukizungumzia dua la kitu fulani katika watakaokuja kwenye YouTube, lazima Sheikh Diwani atakuja, na huenda akawa namba moja au huenda akawa amefanya nyingi zaidi katika hilo ambalo wewe utakuwa umelifahamu. Leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuitazama suluhu, kwa maana ya ufunguo wa watu ambao wamehangaika sana, wamefungika katika mambo yao. Kama wewe mpenzi mtazamaji umefungika mno katika masala ya biashara yako, biashara imejifunga, mambo hayaendi, fursa ni hii. Leo darsa ya leo, Sheikh anakuletea ufumbuzi kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe ni mtu ambaye hali yako inakwenda chini siku baada ya siku, unakuwa duni, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea siri ambayo tukiitambua na kuifanya vile ambavyo inavyokuwa imeelekezwa, tunaweza kupata utajiri, tukaacha umaskini, tukakaa katika maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametuneemesha katika maisha ya dunia. Lakini pia tunaweza kutumia vyema kuomba Mwenyezi Mungu pia iwe ni sababu ya kutuandalia maisha bora ya akhira kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu hautaki mtu awe maskini. Ukiangalia hata Mtume alisema khairukum man akhadha hadha wa hadha, bora kati yenu ni yule ambaye amechukua dunia na akachukua akhira. Maana yake duniani kaishi vizuri, na ndio hivyo hata Mwenyezi Mungu asema kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vitu vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku, kuleni. Lakini pia uhilla lakum at-tayyibat, Mungu akasema tena mmehalishiwa nyie vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo Muislamu ni mtu ambaye anatakiwa aishi maisha bora. Kwa kama wewe ni mnyonge, maisha yako yako chini sana, fahamu kwamba iko sehemu Mwenyezi Mungu ameweka siri ya kukuinua. Na leo Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu Sheikh ndio ambaye ataweza kukupa nafasi ya kujua ni nini. Mimi nisingependa nianze kukuhusia kwa sababu tayari najua nataka nikuache hapo uwe na shauku kujua ni kitu gani hicho. Mimi najua ni nini, Sheikh amenidokeza, lakini nataka mwenyewe akianza kuingia katika jambo ndio atafungua ni kitu gani hicho, ni nini hasa, ni maelekezo gani hayo ambayo yatakuja kuwa ni sehemu ya kufungua we mambo yako pasi na shaka yote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa ada, tuanze kwa kumsalim Sheikh, na salamu yangu itakuwa ni hatua Ya kumkaribisha karibu, kumpa nafasi kuweza kusema nasi. Naam, Sayyid Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, tuko hapa katika fursa nyingine hii ya kipekee.
Tayib.
Mpenzi mtazamaji yuko tayari, anahitaji kusikia kwamba leo kuna jambo gani ambalo Sheikh uko nalo, kama nilivyogusia kwamba kuna jambo kubwa ambalo linaweza kuwa ni faraja kwa mamilioni ya watu ambao wataweza kuipata klipu hii na wakaifuatilia darasa letu hili.
Naam.
Kuna mambo makubwa ambao wanaweza wakayapata, na kuomba moja kwa moja uingie kuweza kumjuza huyu mtazamaji ambaye muda huu anasubiri kwa hamu.
Tayib.
Mimi nimefanya fumbo, lakini nataka wewe mwenyewe ndio utafungua kwamba ni kitu gani, ni nini, ni taaluma gani ambayo ikifanyika inaweza kuyafanya haya. Naam, karibu sana Sheikh.
Tayib, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra pamoja na wafuatiliaji waliokuwa bora kabisa wa darsa yetu, na hasa ukipitia katika channel yako bora kabisa ya Jamaatul Khair Online TV, tunapenda kuita Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Leo ni wakati mwingine tena tunataka tukafumbue fumbo lilosemwa na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra katika jambo kubwa ambalo tunakwenda kulieleza. Nawe kaa tayari, lifuatilie kwa umakini. Kama mambo yako yalikuwa ni mazito, sasa yanakwenda kuwa mepesi.
Naam.
Kama mambo yako yalikuwa hayawezekani, kila unapopanga mipango yako unaendea sala ambalo linakuonyesha upo karibu kumeki utajiri, alafu linaishia hivyo, linafeli.
Naam.
Kuanzia katika darsa hii, kama utaifanya vizuri kwa taratibu zake, wewe utafaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Nakumbuka al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, katika masiku yaliyopita tulieleza darsa la Ayatul Kursi fi jilbil ghina, katika masala ya kuvuta utajiri katika Ayatul Kursi.
Yalla yalla. Naam. Naam. Naam.
Alhamdulillah, wapo watu wengi sana wamejitahidi sana katika kulitumia somo lile, na asilimia 80 mpaka 90 kwa sasa ya watu wote ambao walitumia utaratibu ule tulioelekeza katika Ayatul Kursi, walio wengi wamekuwa wakinipigia simu na kunishukuru, wengine wakinitumia sadaka yao, tena sadaka ambayo ilionenepa wallahi, mpaka inafikia wakati mimi na hofu nasema, wanasema mashallah, fanya hivyo.
Naam. Alhamdulillah.
Lakini kama hilo halitoshi, nataka tu niwaeleze watu, sababu nataka niwape siri nzito ambayo naamini biidhnillah kwa kila mmoja anaweza kufanya yeye mwenyewe na mambo yakaweza kwenda vizuri katika sala la jilbil ghina, kuvuta utajiri na mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika sisi wanadamu anayo namba ambayo kwa namba hiyo ndiyo namba ya utajiri kwake, na namba hiyo hauipati mahala pengine, bali unaipata ndani ya Qur'an, na hauipati mahali pengine, bali unaipata katika aya ya mwanzo inayopatikana ndani ya Qur'an, aya ambayo mimi naijua, Al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra naamini unaijua, na wewe ndugu yangu unaifuatilia katika darsa hii unaijua ni aya gani.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wakati nataka kuingia katika hili, yupo ndugu yetu mmoja ambaye yeye yupo Lagos katika jiji la Nigeria, katika nchi ya Nigeria, katika jiji la Lagos.
Huyu bwana yeye ni mmoja katika watu mushtaghilin wanaoshughulika na masala mazima ya mambo ya machimbo. Biidhnillah, baada ya yeye kuwa amepata taratibu za darsa lile la Ayatul Kursi, alifata utaratibu ule, akafanya ule utaratibu.
Naam, naam.
Alhamdulillah, baada ya hapo tukawasiliana naye na akanambia, shekhe, nimefanya mimi lakini bado nataka na wewe kama mwalimu unifanyie taratibu hizo, ili taratibu hizo ziwe zimefanyika mara mbili, kwa maana mimi mwenyewe niwe nimefanya, lakini bado nataka na wewe unifanyie.
Allahu akbar.
Nikamwambia hili jambo kulifanya lina gharama. Akasema gharama usihofu, kwa sababu najua ukimshughulisha mtu lazima utagharamika katika thamani ya muda wake, thamani ya yeye kuacha mambo yake afanye yale ya kwako. Najua katika hali za namna hiyo, wewe nieleze tu, je, ni gharama gani? Nikiweza kumudu basi nitalifanya hilo jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi alhamdulillah, tukamweleza kinachohitajika. Yule bwana akasema, ninachotaka mimi ni kumwomba Allah tujalie mafanikio, ndicho ninachotazama, kwa sababu hata hiki ninachokitoa naamini ninatoa kwa sababu kipo kitachoingia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Tayyib.
Tukamwambia basi inshallah, akafanya utaratibu huo, nasi tukafanya Ayatul Kursi katika Jilbil Ghina masiku yale 19, maana zilikuwa siku 14 na tukaongeza siku kadhaa zikafikia siku 19. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ana muujiza, Mwenyezi Mungu ana maajabu mazito yalijiri kwa ndugu yetu katika ardhi ya Lagos, na sasa anacheka, anafurahi, anasema amintu bil Qur'ani imanan, kwa sasa nimeiamini vema Qur'ani, kuiamini kisawasawa, kwa sababu alhamdulillah majambo yake yamefunguka kule katika masala ya madini, kila kukicha anapata majambo.
Allahu akbar. Ndio tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim.
Alhamdulillah, wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Hii ndio kauli yetu mara zote.
Sahih kabisa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofanya mambo matokeo tukayaona makubwa, watu wakashukuru, huwa tunasema la haula wala quwata illa billah.
Naam, wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Na tumewahi kufanya dua kabisa wakati mwingine kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tumefanya dua maalum kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Allah dhidi ya watu wengi ambao wametumia darasa zetu na wakawa wenye kufanikiwa.
Sahih, na akafanikiwa.
Naam.
Sahih biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nataka nije kwako wewe ndugu yangu ambaye umeshindwa kutumia utaratibu wa Ayatul Kursi labda kwa ugumu wa mahisabu yake, labda umeshindwa kuitumia Ayatul Kursi labda kwa ukubwa wake. Sasa nakuletea kitu ambacho naamini biidhnillah unaweza kukitumia kwa sababu ya udogo wake katika muonekano, lakini ni kikubwa katika utendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika hali ifuatayo. Unajua hiyo aya ya mwanzo katika Qur'ani ni ipi? Bila shaka ni aya ambayo bila shaka inasomeka yenye maneno manne tu, na inasomeka katika hali ifuatayo: Bismillah Arrahmani Arrahim. Hiyo ndio aya ya mwanzo inayopatikana katika Qur'an. Sasa ndani ya hii bismillah ina siri za ajabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka. Lau kama utazifahamu na kupita katika njia hizo, amini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe unakwenda kuwa tajiri mkubwa, wewe unakwenda kuwa mfanyabiashara aliye mkubwa na mwenye faida za kila namna, wewe unakwenda kuwa mfanyakazi bora na mwenye faida katika kazi anayozifanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini yote haya yanahitaji taaluma, yote haya yanahitaji maarifa, na yote haya yanahitaji umakini na utulivu wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunapoizungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, ndiyo aya ya mwanzo inayopatikana katika mushafi, lakini kadhalika Bismillahir Rahmanir Rahim ina maneno manne Na ndani ya haya maneno manne ndiyo ambayo yana nafasi bora biidhnillah ya kusuluhu hali yako kutoka kuwa na hali duni kuja kuwa na hali nzuri, kutoka kuwa na hali mbaya kuja kuwa na hali inayopendeza kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sisi huwa tuna maneno tunasema laqad shaa Allahu subhanahu wa ta'ala bihikmatihi an yukhbi'a fi kitabi hadhihi almu'jiza.
Allah.
Tunasema laqad shaa Allahu subhanahu wa ta'ala, bila shaka ametaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi, kwa hikma zake za hali ya juu, an yukhbi'a fi kitabihi hadhihi almu'jiza. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kwa hikma zake kuficha ndani ya Qur'ani, kuficha ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi almu'jiza, muujiza huu ambao na kwenda kukudokolea siri yake, ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau kama tutakwenda sambamba katika siri hizi, wewe unakwenda kumake money, unakwenda kumake utajiri na utakuwa mtu wa juu anayetajwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, laqad bada Allahu subhanahu wa ta'ala kitabahu biayatin karimatin hiya bismillahir rahmanir rahim. Tunasema bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa katika kitabu chake kwa aya tukufu, aya ambayo bila shaka katika kusomeka kwake na kutajika kwake ni hivi: bismillahi arrahmanir rahim. Aya hii ni aya ya kwanza katika sura ya kwanza ambayo ni Suratul Fatiha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa nini ikafanywa kuwa ni aya ya mwanzo? Kwa nini ikafanywa kuwa aya hii ndiyo ya mwanzo katika utaratibu wa mushaf? Katika mazingira kama haya ni dalili ya kwamba hata wewe ambaye bila shaka unajiona katika wakati mgumu na hauna hata njia ya utafutaji wako, hujui unaanzaje katika sala la utafutaji, hebu fata taratibu hizi, alafu utaona sababu nyingi sana Mwenyezi Mungu anakuletea ili mradi mambo yako yaweze kunyooka, ili mradi habari ziweze kwenda nzuri. Nitaeleza hii bismillah hapo mbele tulipokuwa katika ardhi ya Oman.
Tayib.
Sheikh Sabasi al-Kubra, wewe unakumbuka namna ambavyo tulivyopita majambo na matunda yaliyotokea biidhnillah.
Vizuri sana.
Hii nitakuja kuieleza mwishoni mwa mada yangu biidhnillah alkarim.
Allahu akbar. Taban, taban, taban.
Katika sala hili tunasema fahiya awwalu ayatin fil Qur'anil Karim, nayo hiyo bismillah ndiyo aya ya mwanzo miongoni mwa aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hivyo basi ndugu zangu, tunasema kwa sababu ya kuwa bismillahir rahmanir rahim kuwa ni aya ya mwanzo inayopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, najidu rasula alkarima yabda'u bi mukhtalif a'malihi bihadhihi alayati alkarima. Kwa hali hiyo tunaona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabda'u mukhtalifa a'malihi, akianzia Mtume katika kila jambo analolifanya ameanzia bihadhihi alayati alkarima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume huanza kusema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kila anachotaka kufanya Mtume huanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Na wewe kila ambacho unachotaka kufanya anza kwa kusema maneno haya bismillah rahmanir rahim.
Naam.
Naam,
Sayyidi, mpenzi mtazamaji, angalia sasa, utaona ladha ya hili darsa, lakini pia utaona kumbe kuna siri ya ajabu. Unajua bismillah hii ambayo Sheikh anazungumza, kumbuka ndo ile ile ambayo ilikuwa ni start, ufunguo wa Nabiyullah Nuh alayhi salam katika jahazi ambalo lilikuwa halina mashine hizi za boti, zilikuwa halina mashine, lakini mashine yake ilikuwa ni bismillahi majriha wa mursaha.
sahih. Alayhi salatu wassalam. Wa mursaha.
Hiyo tu ndio ilikuwa start on na chombo kikaanza safari. Kwa bismillah ilikuwa ndio sehemu ya kucontrol na kuendesha na kunusuru maisha ya watu ambao siku hiyo kulikuwa na tufani ya ajabu, maangamizo ya ajabu, lakini waliokuwepo ndani ya safina walinusuriwa na safina iliendeshwa na bismillah.
Sahih. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa hiyo habari zake ni kubwa sana. Naam.
Tunasema wadhalika lithiqal hadhihi alayati wa ahmiyatiha, kwa sababu ya kuyafanya hayo yote Ukiona jahazi limeendeshwa kwa bismillah, lakini ukaona wewe kumbe ndani ya bismillah kuna namba ya utajiri wako.
Naam.
Lakini kadhalika hata ukitazama katika barua ya Sayyiduna Suleiman kwenda kwa Malkia Balqis, ili aje hali ya kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala na milki yake yote ije pale kwa Sayyiduna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ni bismillah ndiyo ambayo imefanya kazi za namna hiyo. Sasa tunasema wadhalika lithiqali hadhihi alayatu ayatu ahmiyatiha, na kwa sababu ya hayo ni kwa sababu ya uzito wa aya hii yenye maneno manne, lakini na umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu, iwapo mwanadamu atajua siri zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezificha zikiwa ni muujiza ulioketi na kukaa katika ayatul, katika Bismillah Rahmani Arrahim.
Naam.
Kwa hali hiyo tunasema fahadhihi alkalimati alarbaa anzalaha Allahu ta'ala litakuna shifaan wa rahmatan likulli mu'minin radiya billahi ta'ala rabban wa bil islami dinan wa bil qur'ani imaman wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mazingira kama haya tunasema haya maneno manne, kwa maana bismi Allahi Arrahmani Arrahim, maneno haya manne anzalaha Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shifaan wa rahma, litakuna shifaan wa rahma, ili iwe ni ponyo na iwe ni rahma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunapozungumzia rahma, maana yake ni mafanikio yako wewe mwanadamu kutoka kuwa ni mtu maskini fakiri na kuwa ni mtu tajiri anayetajika duniani. Sasa kwa utaratibu gani, katika njia gani? Twende sambamba. We kupata utajiri ni rahisi sana kupitia katika Bismillah Arrahman Arrahim biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini panahitaji utulize akili, panahitaji utulize maarifa, kuwa makini sana, alafu twende sambamba biidhnillah, twende tukaone mimi namba yangu ni ipi, Sheikh Sabasib namba yake ni ipi, na wewe unayetufuatilia namba yako ni ipi katika Bismillah. Tunakwenda kwa watu wengine kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Kwa hiyo tunasema Allah ameteremsha bismillah litakuna shifaan wa rahmata, ili kadhalika iwe ni ponyo na iwe ni rehma. Tunaposema rehma, maana yake ni mafanikio yote ya duniani na, lakini kadhalika likulli mu'minin, lakini haya yatakwenda kwa kila anayeamini. Kuna mtu mwingine akisikia bismillah inaweza kusababisha wewe kupata utajiri, anaguna kidogo. Huyu lam yu'min billah, tunasema bado hana imani ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema likulli mu'minin radiya billahi ta'ala rabban, yatafanyika haya kwa kila muumini ambaye alioridhia ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wake, wabil islami dinan, na Uislamu kuwa ndiyo dini yake, wabil Qur'ani imaman, na yule ambaye aliyeridhia kwamba Qur'ani ndiye kiongozi anayemuongoza katika kuyaendea na kuyafikia mafanikio yake, kwa sababu siri ya kila aina ya mafanikio imejazwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo mtu kwanza aamini ya kwamba kitabu cha Qur'an ndiyo kiongozi anaweza kumsimamia na kumuongoza yeye kufika katika yale malengo anayoyaendea na anayoyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula, lakini na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lazima uamini ya kwamba mtume Muhammad ni nabii wa Allah, yani mwenye kutoa habari, wa rasulan, na ni nabii aliyotumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lazima uamini katika hali za namna hiyo biidhnillah. Hapa ndipo majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Tayeb.
Laqad qumna bi'addi al-huruf. Hapa sasa ndipo nataka tuanze sasa kuona namba gani zilizokaa ndani ya bismillah ambazo kwa namba hizo mimi pamoja na wewe sasa tukitumia taratibu hizo biidhnillah majambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Tayeb.
Tumesema katika baadhi ya darsa zilizopita ya kwamba kuna watu ambao wao wanaabudia chama cha shetani.
Naam.
Ambacho chama hicho kinatambulika kama Freemason, ambao moja katika nembo zao ni 666, kwa maana 666. Na tukasema pia huku kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna rakmu, kuna namba moja muhimu sana ambayo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kupitia katika nguvu ya namba hiyo, watu wanaweza kufanikiwa sana sana sana. Na tukasema namba hiyo ni 777 biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Twende sambamba sasa ukaione Bismillah Arrahmanir Rahim na namba ya ajabu yenye pawa na nguvu ya ajabu itakayomfanya mtu atakayejua siri na mapito na taratibu zake, huyu sasa anakwenda kuwa mtu mwingine biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Taban taban.
Nasema lau qumna bi'addi hurufi kulli kalimatin min kalimati albasmala kama kutibat fil Quran fa innana najid, lau kama tutaanza kuhesabu kila neno miongoni mwa maneno, yani kila harufi za kila neno miongoni mwa maneno ambayo yanayopatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim kama jinsi ambavyo iliyoandikwa ndani ya Quran. Kwa maana tukichukua Bismillahir Rahmanir Rahim alafu tukaanza kuhesabu kila harufi ya kila neno miongoni mwa maneno manne yanayopatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka tutapata katika hali ifuatayo: bismi adadu hurufiha thalatha, idadi ya harufi zake ni tatu.
Naam.
Allahi adadu hurufiha arbaa, idadi ya harufi zake ni nne. Lakini kadhalika Arrahmani adadu hurufiha, idadi ya harufi zake sita, ni sita. Lakini Arrahim adadu hurufiha sita, idadi ya harufi zake ni sita.
Naam.
Kwa hiyo katika hali za namna hii, kwa maana 3 jumlisha 4 jumlisha 6 jumlisha 6, inna majmua hadhihi al-arqam, utapojumlisha namba hizi 3 jumlisha 4 alafu jumlisha 6 kisha jumlisha 6, hisabu itakayokuja ni 19.
3 jumlisha 4 6 6
Kwa maana Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ambayo yenye maneno manne, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza katika harufi zisizopungua 19 biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
9. Taban.
Kwa hali hiyo tunasema idha katabta tahta kulli kalimati adada hurufiha, utapoandika chini ya kila neno, yani ukaandika bismi, alafu kaandika Allahi, alafu kaandika Arrahmani, alafu kaandika Arrahim, maneno haya manne, alafu chini yake ukaandika kila yani neno ukaandika idadi ya harufi zake.
Naam.
Mfano bismi, chini yake ukaandika namba 3, alafu Allahi chini yake ukaandika namba 4, Arrahmani chini yake ukaandika namba 6, Arrahimi chini yake ukaandika namba 6.
3 namba 4 namba 6.
Wa idha qara'na al-adada alladhi yumathilu tasalsul hurufi albasmala kama huwa duna jam'ihi yasbah, lakini kama jinsi ambavyo utakavyozitamka sasa hizi hisabu yani bila ya kuzijumlisha, kwa maana ukazitamka namna ilivyo, hisabu itakuja 6643, itakuja hisabu ni 6643.
Taban.
6643.
Naam.
Hapa sasa lengo la msingi ni mimi na wewe kwenda kuona password bora ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwayo lau kama utajua njia zake, wewe unakwenda kumeki utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu kinakwenda kwa hisabu maalum.
Naam.
Ukikosea hisabu, basi majambo hayawezi kwenda. Tunasema kalimatul basmala, maneno ya bismillah, nara bi anna raqma, tumeona ya kwamba namba 3 yumathil hurufa awali kalimati raqm, yani ni sawasawa na neno la mwanzo, kwa maana bismi lina harufi 3, Allahi harfi 4, Arrahmani harfi 6, Arrahimi harfi 6, tunapata 6643.
Bismi. 3. Naam.
Walakin katika kama hivi ndivyo ilivyo, tunasema ma huwa almizanu alladhi biwasitatihi yanbaditu aladad, Sasa kuna mizani gani? Kwa kutumia mizani hiyo tunaweza kuidhibiti idadi ya 6643 liyabqa mahfudhan biriayati llahi ta'ala, ili ibaki kuwa imehifadhiwa kwa ulinzi wake Allah, kwa sababu hii ni hazina, na hazina yoyote lazima iwe na walinzi ili kuweza kuilinda ile hazina isivurugwe, isipokonywe, isichukuliwe.
Naam. Na ulinzi. Naam.
Maana yake ni kwamba kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anatuambia hii Qur'an, hii aya ya mwanzo ambayo ni bismillah, ni ufunguo wa kuingia katika hazina hiyo, na hazina hii sio ataingia kila mtu, la, bali ni wale wenye taaluma na maarifa, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Nini sasa hiyo? Tunasema innaha amaliyatul qisma ala raqmi muhaddadin. Bila shaka hiyo namba ambayo Allah amejalia kuiweka hazina katika bismillah ndiyo namba yenye mgao maalumu wa kiwango cha riziki na ule utajiri ambao anaoutaka mtu. Allah ndo ameiweka hapo hiyo namba, namba ya kigawanyo cha kile ambacho wewe unataka riziki yako iwe kubwa na pana. Allah ameiweka katika bismillahir rahmanir rahim. Lakini hiyo namba imekaa katika hali gani? Mudhaafat hadha raqmi huwa mudhaafat as-sab'a, imekaa katika mudhaafa wa zile namba saba. Namba saba ambayo tumeiona ndio namba inayofungua funguo za utajiri wa mtu na hivyo kumfanya mtu kuwa ni mwenye kufanikiwa katika kuyapata malengo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi, ewe ndugu yangu, tumia taratibu hii, bila shaka utasema alhamdulillah, sikujua kama hapa mahala pamekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani.
Allah. Naam.
Sikiliza mudhaafati ya namba 7. Kwa nini wakati kule tunaona 6643 alafu tunasema ni mudhaafati sab'i, yani ni mudhaafa ya namba 7?
Naam.
Maana yake ni kwamba 6643 ukifanya mara 949, yani 949 ifanye mara 7, hisabu itakuja 6643.
643. Naam.
949 mara 7, hisabu itakuja 6643.
Naam. Naam.
Hii ndiyo mudhaafat ya namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo 6643 ndiyo hisabu ya maneno yanayosomeka Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo mahala popote ukuta imeandikwa 6643, jua kabisa aloandika ni mtu mwenye maarifa, na bila shaka mtu huyo amemaanisha Bismillahir Rahmanir Rahim katika hali za aina kadha, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Bismillah. Naam.
Sasa swali ni moja, namba gani ambayo kwangu mimi na ni namba gani ambayo kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hiyo namba inakwenda kufungua milango ya utajiri, inakwenda kuvuta utajiri uliokuwa mbali kwetu sisi ili tuweze kuupata biidhnillah. Hapa sasa tuliza akili vizuri, ndio tunaingia darasani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitarudi hapa.
Naam, naam, naam.
Nasema wanaqra'u kama yali innal adada alladhi yumathilu masfufa huruf albasmala huwa 6643 hadha aladad min mudhaafati sab'a. Idadi ni katika mudhaafa ya namba 7, fa huwa yusawi hasil darbi 7, nayo ni sawasawa na 949. Ukiipiga hii 949 fi adadi sahih, katika idadi ya fasaha kabisa itakuja 6643.
643.
Katika mazingira kama haya makubwa yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Tayyib, tayyib, tayyib.
Mnajua anayetoa, mnajua ambaye anayekupa funguo huo wa kufungua hazina hiyo ni nani? Bila shaka ni Allah, ambayo ni neno la pili linalopatikana baada ya bismillah, liziarati dhabti hurufi alaya wa ahkami binaiha. Kadhalika katika kudhibiti vema harufi za aya na kwa dhalika kuwa na hukumu ya jengeo lake, yani namna ilivyojengwa hii aya Kiasi ambacho jengo hili linahitaji ufundi na maarifa, mtu aingie katika jengo hilo na apate kilichokusudiwa katika hazina iliyohifadhiwa katika jengo hilo. Faqad rattaba Allahu azza wa jalla hurufa ismihi fi kalimati al-aya binidhamin subaiyin mu'jiz.
Yalla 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 yalla.
Allah subhanahu wa ta'ala amepangilia kwa hurma na utukufu wake katika harufi za jina lake. Fi kalimati al-aya, katika maneno ya aya hii, kwa maana bismillahir rahmanir rahim, Allah amepanga binidhamin subai, katika utaratibu wa namba 7 7, tena mujiz inayoshtua na kushangaza.
Allah. Saba. Taban. Allahu akbar.
Allah amepanga katika utaratibu wa hali za namna hiyo. Lakini taatamidu ala addi hurufi ismi Allah, lakini hii namba 7 inazingatiwa kwa kuhesabu harufi za jina linalofahamika kama Allah, ambaye huwa al-mu'ti. Allah ndiyo mtoaji sasa wa kumpa mtu kile anachokitaka, baada ya huyo mtu kujua namna gani anagonga mlango wake, na Allah humfungulia na kumpa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nasema fi kulli kalimat idhan nu'addu kulla huruf al-ayat bal na'uddu, anasema fi kulli kalimatin idhan, katika kila neno wakati huo, la na'uddu kullu huruf kulla hurufin, hatuhesabu harufi zote za kila neno.
Naam.
Mfano bismi Allahi arrahmani arrahim, hatuhesabu harufi zote.
Rahman Arrahim.
Kwa nini? Bal na'uddu faqat ma tahwihi min hurufi al-alif wal-lam wal-ha, bali tunazohesabu ni harufi tatu tu, kwa maana alifu, lamu na he, ndo hurufi ambazo zinatengeneza neno Allahu.
Naam. Naam.
Hizo ndo pekee ambazo tunazihesabu, ay hurufi lafdhi aljalala, harufi za jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, naam.
Tunasema kalimatu bismi, ukitazama neno bismi, adadu hurufi, idadi ya harufi ambayo ni alifu wallam walha, utakuta hakuna kitu, tunaandika sifuri.
Zero. Naam.
Maana kutazama bismi, katika bismi unapata alifu la, katika bismi unapata lamu la, katika ha, katika bismi unapata ha la.
Hakuna. Hapana. Hapana.
Kwa mazingira kama hayo tunaandika sifuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sifuri. Naam.
Tazama namna tunavyoenda kufungua mlango ulio automatical kwa kutumia hisabu tu biidhnillah, na Allah anajalia makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini kalimatu thania, neno la pili ambalo linasomeka Allahu, adadu hurufi, idadi ya harufi alifu na wallam walha, idadi ya harufi hizo utazipata katika hali ifuatayo. Kwa maana Allahu ndani yake harufu alifi tunakuta ipo, lamu tunakuta zipo mbili, walhau tunakuta ipo moja. Kwa maana hiyo tunaandika 4.
4.
Kumbuka mwanzoni tumeandika 0, sasa tunaandika 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
4. Naam. Taban.
Lakini alkalimatu thalitha, neno la tatu linalosomeka arrahman, adadu hurufi, idadi ya harufi ya alalifu, kwa maana alifu, wallamu na lamu, walhau na he. Ukitazama utakuta adadu lhuruf alalif, alifu inapatikana katika arrahmani, walam na lamu inapatikana katika arrahmani, walha he hakuna katika arrahman.
Naam.
Kwa maana hiyo tunaandika mbili kwa sababu ndio harufi zilizomo katika arrahman.
Naam.
Sasa kwa maana kumbuka, mwanzoni umeandika 0, ukaja ukaandika 4, sasa unaandika 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2. Naam.
Lakini alkalimatu rabi'a, neno la nne linalopatikana katika neno katika aya bismillahir rahmanir rahim ni neno linalosomeka arrahim. Adadu hurufi alalifu wallami walha, idadi ya harufi ambayo ni alifu na ni lamu na he, utakuta ni harufi mbili ndio zinapatikana ambayo ni alifu na lamu, ambayo tunaandika namba 2. Kumbuka mwanzoni uliandika 0, ukaandika 4, ukaandika 2, malizia 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
0 2
Idhan nahnu amama silsilatin jadidat min al-arqam. Katika ukitazama utaona kuna cheni mpya ya namba ambayo imejitokeza katika hali za namna hiyo, itasomeka kama 2240, 2240.
240.
Tunaweza kwenda katika mifano iliyokuwa bora. Angalia bismi ambayo zile hurufi tatu hazipatikani, andika sifuri chini ya bismi. Allahi ambayo tunakuta kwamba zile harufi zinapatikana zote nne, andika nne chini ya Allah.
4
Arrahmani ambayo zinapatikana ni harufi mbili, andika mbili chini ya Arrahman.
2
Arrahim zinapatikana pia harufi mbili, andika Arrahim chini ya mbili chini ya Arrahim. Ukiandika hivyo hisabu itakuja 2240, 2240.
2 240. Allahu akbar,
Innal adada 2240 huwa adadu yaqillu alqismata ala sab'a min duni baqin.
Allahu akbar,
Kadhalika idadi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni idadi inayogawa utajiri, ni idadi inayogawa kipato, ni idadi inayogawa mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini pia inarejea katika hisabu namba 7, duna baqin, bila ya kubaki hata moja.
Allahu akbar,
Ai huwa min mudhaafati sab'a, maana yake ni katika mudhaafa ya namba 7, fa huwa yusawi, ni sawasawa na useme 320 mara 7. 320 mara 7 yusawi, idadi itakayokuja ni 2240, 2240.
Allahu akbar.
Naomba kaa hapo vizuri. Pale mwanzo nilisema nitarudi katika 949. Sasa hapa kadhalika nakwambia kaa vizuri katika 320. Tukae vizuri hapo, usipasahau, paweke alama, not kitu hapo, kwa sababu kikubwa nataka niende nikakieleze biidhnillah.
Naam,
Idhan al-adadu alladhi yumassil masfufa huruf al-ayat min mudha'afati sab'a, wa kadhalika al-adadu alladhi yumathil masfufa huruf ismillah fi ayat min mudha'afati sab'a. Tumeona kwa maana harufi ambazo zimekaa katika bismillah yenyewe ni mudhaafa ya namba 7.
naam.
Tukaona harufi za jina la anayetoa kumpa mtu ambaye aliyokwenda mtu huyo kugonga katika mlango wake, kubisha hodi katika mlango wake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, naye tunaona imekaa katika namba 7.
7.
Hapa nataka nitoe ilmu kidogo.
Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, kabla sasa ya kuja kuambia tunafanyaje katika utaratibu gani, natoa ilmu kidogo.
Naam,
Fi ilmi alhandasa, katika ilmu ya masala ya uhandisi, bimukhtalifi ikhtisasatiha, inatokana na utofauti wa uhandisi huo ni wa kitu gani.
naam. Gani?
Hapa nataka nitoe ilmu kidogo ili watu waweze kufahamu kitu cha msingi, ili kadhalika tuone bismillah vipi inaweza kuvuta utajiri hata kama upo mbali, utakuja karibu nawe, nawe utameki utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Katika ilmu alhandasa, kwa kutokana na utofauti wa ilmu hiyo, hunaka ilmun muhimun yudarris tawazu'a al-ashya'i alhandasiya fi almajallat almahduda.
Allahumma amin.
Kadhalika tunasema kuna ilmu muhimu sana yudarris, yani ilmu hiyo inayosomeshwa tawazu'i al-ashya'i alhandasiya, katika kuweka taratibu zilokuwa bora za hisabu ya masala ya kihandisi, hasa fi majallatin muhaddada, katika sekta maalum, katika kiwango maalum.
Tayib, tayib.
Yani sala ya uhandisi namna ulivyo, unahitaji mtu afanye hisabu kamili zinazokwenda sambamba na handasa anayoifanya, ili mambo yaweze kwenda sambamba na hisabu hizo lazima ziwe na ukamilifu wake, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam,
Mathalan, mfano tunasema fi ilmi alhandasati at-tayran, mfano katika ilmu ya uhandisi wa masala ya urushaji wa ndege.
naam.
Mfano katika ilmu ya uhandisi katika masala ya tayaran, kwa maana masala ya urushaji wa ndege. Wa hatta takuna ta'iratun najihata, hatta takuna ta'iratu najihatan wa aminatan wa ta'jizu wa tunjizu rihlatiha bisalama, mpaka ile ndege iwe inaweza kuruka, lakini baada ya kuruka ndege hiyo ikawa imetulia vizuri kwa amani na ikawa inaweza kufanya safari zake tena kwa usalama wa hali ya aina kadha Bila shaka lazima pazingatiwe hisabu, lazima pazingatiwe mahisabu katika utaratibu wake biidhnillah.
Tayib.
Yajibu dirasa tawazu dhaghti alhawa, lazima kwanza mtu awe ana taaluma, awe na ilmu na maarifa ya namna gani anaweza akaidhibiti hewa. Tena hewa hiyo ataidhibiti wapi? Haula janahaiha, katika mabawa ya hii ndege. Fi kulli nuktatin, katika kila nukta. Wa mualajat hadhihi almatiyat bihaythu la yatajawaz hududan hiya almasmuhu biha, kiasi ambacho yani ile hewa itadhibitiwa kwa kiwango cha hisabu maalum, kiwango ambacho cha hisabu ambazo zisivuke zile hisabu zilizokusudiwa au zisiwe chini ya kiwango cha hisabu zilizokusudiwa. Kwa mazingira kama haya ndio utaona ndege inapaa, ndege inaruka, lakini katika kuruka kwake na abiria pamoja na marubani wake watakuwa salama katika muda wote wa ndege, ni kwa sababu ya kucontrol kiwango cha hisabu ya hewa inayohitajika biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Allahu akbar.
Na hivi hivi ndivyo ambavyo wewe ambaye unataka kumeki utajiri lazima uijue bismillah inatumikaje, kwa kiasi gani, kwa namna gani, na kwa taratibu gani, kwa namba gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Idhan yatimu taqsim aljanah ila shabakatin murabba'a wa naqisu ad-dabt fi kulli almurabba' thumma nushakkil ma yusamma bimasfufati almu'tiyat arraqmiyya wa tatimmu bimualajatiha biturq riyadiyyah ma'rufa.
Naam, naam. Allah. Taban.
Kwa mazingira kama hayo tunasema vile vile katika haya mabawa ya huyu ndege ambaye tunaona anaruka, tunasafiri naye tukiwa ndani yake, basi kadhalika tufahamu katika mabawa yake yamegawanywa katika sehemu zinazoitwa murabba. Murabba ni square zile, na hizi square maana yake lazima ziwe na vipimo maalum, yani ziende kwa taratibu maalum. Wanakisu dhabta fi kulli murabba'in, na lazima tupimie kiwango cha namba na hisabu katika kila chumba chenye asili ya murabba katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Na hii ndio kitu ambacho tunaita masfufatul ma'tiyat ar-raqmiyya, kwa maana ni taratibu zilizotengenezwa katika safu maalum, safu ambazo zilizoambatana zikafunikwa na mahisabu yaliyokamili katika hali za aina kadha, mahesabu ambayo lau bila ya mahesabu haya kwanza kuna hatari kwa rubani, bila ya mahesabu haya kuna hatari kwa abiria, bila mahesabu haya kuna hatari katika chombo chenyewe, na bila mahesabu hayo kuna hatari hata bidhaa zilizobebwa katika chombo hicho.
Naam. Abiria, naam, naam. Chombo chenyewe, naam.
Kwa mazingira kama haya, kumbe hisabu ni kitu mujarab sana. Sasa nakwenda kukupa ilmu nini ufanye ili kuchukua utajiri uliosheheni katika bismillahi arrahmani. Narudi pale nilipokuambia mwanzoni, nilikueleza wewe pamoja na mimi tuna namba zetu za mafanikio ndani ya bismillah.
Naam.
Ndani ya bismillah tumeona katika maneno bismillahir rahmanir rahim yanatengeneza hisabu 6643.
Naam.
6643, yani kwa maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni sawa useme 949 mara 7.
Saba.
949 mara 7.
Saba.
Wewe unayetaka utajiri, hii ndo namba ya utajiri bana. Lakini kuna namba nyingine huku yanayetoa sasa. Anayetoa hiyo namba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tumeona ni 2240.
Jalla jalaluhu.
2240 ni sawa na useme 320 mara 7, mudhaafati 7, zile mudhaafa za namba 7.
Allah, Allahu akbar.
Sasa mimi nikwambie ndugu yangu, wewe ambaye unayetaka majambo haya, takuomba kitu kimoja. Nataka nifanye mifano na hii nitaifanyia katika ubao, alafu tutakuwekea hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vipi unaweza kutumia majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tukutane katika darasa ijayo, tunataka tuweke katika ubao tuichambue hapo ili upate maarifa makubwa biidhnillahi alkarim, insha Allah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Tayyib, mpenzi mtazamaji, wallahi Shekhe amemalizia anasema anahitaji kulifafanua ili darsa kwenye ubao.
Na wakati yeye anazungumza hivyo, maskini Mungu, mimi kidogo ni mnyang'anya hapa, nilikuwa najitolea macho hizi white paper na kalamu. Lengo langu nilitaka nianze na mimi kuwa namfuatisha nikichora chora ili nikuoneshe kwa white paper tu, lakini Sheikh maskini Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa ilham maalum ya kusema kwamba hapana, hili somo kwa namna ilivyo lazima nitoe mifano hii katika ubao ili watu waweze kuelewa zaidi. Utaona kabisa kwamba lengo ni kutaka watu wapatie, kwa sababu tukikosea utaratibu huu vile ambavyo inatakiwa uwe, tukiukosea hatutaweza kupata matokeo yote, na baadaye unaweza kaona kama hii Qur'ani hivi kweli inasema kweli, mbona tumefanya hivi, mbona hakuna matokeo haya? Lakini kumbe kuna baadhi ya vipimo tumevikosea, aidha vya idadi ya namba kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokusudia. Tumeona kwamba 949 ukipiga mara 7 inakuja ni idadi ya 6643.
43. Sahih.
Unaona? Kumbe 949, na inawezekana pengine ukifuatilia utajua hata hii namba hii pia imetoka wapi. Sheikh anaweza kutuelekeza hapa hii 949 ni kwa nini imekuwa hivyo mara saba.
Tayib. Sahih.
Inawezekana pia ikawa Sheikh akafafanua zaidi. Lakini pia tumeona kule kwenye upande wa anayetoa hiyo riziki ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye tumeona katika bismillah tunapata herufi ambazo zinatengeneza jina lake Allah, tumepata jumla ni 2240.
40. Sahih.
Naona kwa moja kwa moja, na tukasema Sheikh akasema hapa kwamba ukiipiga 320 mara 7 itakuja 2240. Maana yake hapa kuna siri mudhaafati ya 7, na siri hiyo ndio Sheikh ameahidi kuja kuitoa. Nikwambie jambo la msingi sana, fuatilia haya masomo. Na Sheikh kawaida yake ni kwamba wewe unayo nafasi binafsi kuweza kuyafuatilia haya masomo basi na khiana, na wala hatufichi sehemu yoyote, tunakufundisha wazi ili wewe mwenyewe hapo ulipo jukumu lako ni kufuatilia haya masomo kwa hatua baada ya hatua, ili uweze kujifanyia wewe mwenyewe haya ambayo tunayoweza kuyaeleza na uone matokeo yake. Lakini kuna mtu anaweza akasema, mimi sawa naweza kufanya kama jamaa yetu wa Lagos bwana. Alisema shekhe, mimi nafanya, lakini nataka na wewe shekhe mwalimu mwenyewe unifanyie, ili mimi kama nikikosea huku basi wewe mwalimu na imani utapatia. Lakini aliambiwa kwamba kanuni inasema intushighilin nasa taghram thamana, kwamba ukimshughulisha mtu lazima ugharamikie thamani yake.
Taghram thaman.
Maana yake kumwambia Sheikh Yusuf Diwani, kumwambia Sheikh Sabas Al-Kubra, kumwambia timu ya Sheikh ikufanyie kazi, maana yake fahamu ya kwamba kuna thamani, kuna gharama itakulazimika wewe ugharamike, na ni gharama maalum hasa kwa sababu hii kazi ni nzito. Lazima ukiwa tayari katika hilo, Sheikh anaweza kukufanyia, lakini binafsi Sheikh anapenda sana ufanye wewe mwenyewe, anakuelekeza hivi ufanye wewe mwenyewe.
Sahih.
Ndio maana ukasema ni katika mashehe wachache sana ambao wanaweza wakaiweka taaluma wazi alafu wakutakie wewe mwenyewe ufanye mwenyewe. Ni kitu ambacho ni mughrab sana, kinashangaza. Walillahi alhamdu, ni moyo wake uliokuwa unapenda na watu wengine wafanikiwe, wapate yale ambayo wanaweza kuyapata. Lakini tutakuja kujifunza mambo mengi kwenye ubao hapo, na kuna maswali mengi tutamuuliza shekhe kwa niaba yako.
Sahih.
Kuna ufafanuzi mkubwa mno ambao utapatikana kwa niaba yako wewe. Cha msingi subscribe. Kama bado hauja subscribe, fanya sasa katika hilo neno subscribe, bonyeza hapo. Kisha baada ya hapo utaona inakuja alama ya kengele, nenda bonyeza hiyo kengele na utaona kabisa kwamba sasa utakuwa ni tayari umekuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wakipokea hizi taarifa darsa mbalimbali za shekhe. Sasa usije kukosa somo hili la ubaoni ambalo shekhe atalichambua, manake usipo subscribe unaweza kujikuta kwamba tayari limekupita hilo. Fanya juhudi hizo na mwambie mwenzio, jamaa yako, ndugu yako, ili muweze kusubscribe Jamaatul Khair Online TV. Lakini tofauti na hiyo pia subscribe Sheikh Yusufu Diwan, Sheikh Yusufu Diwan, subscribe hapo na bonyeza alama ya kengele, nenda kwenye all, bas moja kwa moja utaona mambo yanakuja pasi na shaka yote. Nikwambie tukutane hapo sasa katika episode 2, namba 2 ya kuiona utajiri. Namba yako wewe iko wapi? Vipi unafanya kwa mujibu wa mahesabu haya ili mambo yako yafunguke? Wewe ambao unafanya biashara, biashara yako iwe mambo mazuri kabisa. Hakuna haja ya kwenda Freemason. Fanya jamani, Namba zipo. Mwenyezi Mungu ameweka mudhaafati ya 7.
Sahih.
Hii ni 777 hapa, hamna 666 hapa. Tunakwenda kwenye 777 hapa, ndo kwenye mambo yetu hapa, ndo kwenye mafanikio yetu hapa.
7. Sahih.
Kwa namna gani? Ni bismillah.
Tena ni aya nyepesi, Bismillahi arrahmani arrahim. Lakini kwa nini tusikimbilie hapa wakati ndio kuna ufunguo wa Allah? Tukutane hapo katika episode namba 2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.